Mzee wa Kibuyu, asalamu alaikum.
Alaika salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shikamoo.
Marhaba, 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 marhaba.
Umeanza vizuri. Nini ambacho kimekupa mwamko wa hivyo?
Ndio. Mimi bwana, unajua nikiamka asubuhi ndani ya kichwa changu na mawazo yangu, kwanza huwa namuota sana na namfikiria sana Mr. Brother Ten. Yaani amenipa mchango mkubwa sana kwa mwanangu. Naona hali sasa hivi kidogo inabadilika badilika. Unaona? Pili, bwana mzee Makolokolo akiwa huko Arusha shambani, umeona, diwani mstaafu pia naye ananivuta vuta juu, umeona, ananisaidia. Kuna bwana Suleiman kutoka Zanzibar, umeona. Sasa huyu bwana ana nyumba sijui mbili, sasa sijui kama yuko Dar es Salaam leo au kama yuko Zanzibar. Pia wote nawapa hope, hao ni masponsa wangu wanaonisaidia. Nawashukuru leo mpaka kesho umri kiama. Mwenyezi Mungu atawasaidia na atawapa pato kubwa zaidi ya hiyo wanaonipa mimi. Ehe, leta habari zako.
Sawa mzee Chembela, wamekuja bwana Simba.
Sasa asije vipi na pale ndo geto? Pale geto asije namna gani?
Mzee Chembela, hem tuanzie hapa. Kwa uzoefu wako na ukongo wako, dabi ishachezwa kwa juma moja mara mbili?
Kwanza nataka kabla ya swali lako nataka nikuulize swali wewe. Unakumbuka nilikwambia kama Azam atakufa na Dube atafunga?
Kabisa.
Imekuwa haikuwa?
Imekuwa.
Ehe, unasema?
Kibuyu kilisema?
Unasemaje?
Kilikuwa ni kibuyu?
Bwana wewe twende kwanza maswali yako ya kibuyu cha nini? Mimi nakwambia tu vitu vinatoka kichwani.
Sio kibuyu.
Mimi nakwambia Azam atakufa na Dube atafunga.
Maana mzee Chembela uliniambia unaenda kwenye mti mkubwa.
Sinaenda kuongea na nikakwambia kwamba Dube atafunga na Azam atakufa.
Mti mkubwa.
Umeona? Na Dube ukafanyaje?
Amefunga.
Basi mimi ndo dua langu namuombea ombea yule kijana kila siku.
Mzee Chembela, kwa umri wako ushashuhudia dabi katika juma moja, dabi ya Kariakoo mara mbili.
Ndio mwaka huu.
Ndio mwaka huu.
Na ndio kutakuwa na maajabu.
Maajabu kivipi?
Wiki moja wamecheza mara mbili na watu wamekufa.
Mara mbili zote? Sio kwamba mtagawana.
Hatugawani. Hatugawani.
Nini ambacho unakiona mzee Chembela kwenye dabi hii?
Mimi nasema kwanza dabi ya Unguja kwanza, naweza kusema kwamba mtu anaweza akafungwa kwa penalty. Sio ndani ya dakika 90. Inawezekana.
Huoni dakika 90.
Dakika 90 ikitokea imetokea tu, lakini ndani ya penalty ipo.
Mambo ya mti mkubwa ama kibuyu.
Mimi ninakwambia sasa, wewe mara masuala kuniuliza mimi umepata wapi, umefanya nini, hiyo wewe dogo haikuhusu, utapevuka uso.
Mara nyingi maneno yako yanaenda kama unavyoniambia. Ndio maana nakwambia ni ya mti mkubwa ama ni ya kibuyu.
Ndio maana nakwambia usitake kujua. Ukishaambiwa hivyo basi sema ah, sawa babu. Ukiambiwa na imekuwa hivi imekuwa hivyo, uso wako bado mdogo, utapevuka. Leta habari.
Mzee Chembela, tumewashuhudia jana Simba wamecheza katika hatua ya nusu fainali na wamevuka pia kwa bao 3-0 dhidi ya Mlandege.
Naam.
Lakini kile ambacho Simba wamekionyesha na kile ambacho Young Africans amekionyesha na Azam Football Club kwenye nusu fainali ya kwanza, wanakuahidi nini kwenye mchezo wa fainali?
Uniahidi?
Wanakuahidi nini kwenye mchezo wa fainali hizo timu zote mbili?
Mimi timu yangu ya Yanga najua na ahadi yake kwamba kumuua Simba. Simba kufa ni lazima. Kwa mpira ule aliocheza na kubadilisha watu akaingiza watu wengine wakapata zile goli tatu. Na mpira uliochezwa siku ile Azam na Yanga. Ajiandae. Ajiandae kama kocha mkubwa alikaribia kulia basi naye ajiandae.
Kocha mkubwa
Alikaribia kulia. Isipokuwa aliona aibu. Lakini ilikuwa lazima adondoshe mchozi. Kwa sababu mtu unamuona miwani inatetemeka inaonekana, umeona hali imemjia mbaya, alikuwa anatamani kulia lakini alikuwa anaona aibu kwa sababu yeye mtu mzima.
hapo unamsema Ibenge.
Mpira uliochezwa dakika 45 za kwanza unaweza ukanya ile kama kocha, maanake ukichutama huwezi kukaa, huwezi, matokeo yake unajialishia. Mpira mwingi ule sio masiala, ule mpira mwingi, na aliyefungwa kocha mkubwa Afrika. Ndio nakwambia hivyo, wajiangalie na wao.
Kwani mpira mwingi wa jana nao kuona?
Mpira gani ule wanu? Yani mbengele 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 mpaka dakika za mwisho wamewaingiza wale wazee Watoto washachoka wanajisifia.
Wale ni wazee.
Ha, sasa kumbe kina nani wale? Walipoacha watoto wenzao wale wako wanacheza na watoto wenzao, mbona hawakupata goli? Wameingia wale watoto washachoka wale. Umeona? Wakajipatia goli tatu wanajisifia, oh tunamsubiri Yanga. Yanga umsubiri, jiandae. Sio masiala. Unapokwenda kwanza kwenye sako la Simba inabidi uwe na akili timamu sana. Kwa hiyo Yanga amekaa na mtutu kumsubiri Simba anatokea wapi. Watu wanasaka huyo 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 huyo, akichomoza huko kuna mtu kumbe kakaa na kule nyumbani tunasita nini gobole. Puu. Kimya. Ndio litakalomkuta Simba Zanzibar.
Mtampiga na gobole.
Uwanja si ndio ule ule alotoa draw. Sasa atoe tena draw uwanja ule.
Sio draw tu peke yake, alionyesha kiwango kikubwa cha kuvutia.
Kiwango kikubwa kutoka wapi? Kiwango kikubwa kutoka wapi?
Mzee Chembela ulikuwa unashika roho.
Nishike roho ya nini? Shekhe, mimi mpira huwa naanza kuangalia kabla. Kwa hiyo nikikaa pale kusehemu kuangalia mpira na kwa niko burudani.
Mechi ya kwanza
Kama mechi ya kuadhirika mimi huwezi kuniona. Nakwambia Simba atakufa Zanzibari kwenye geto lile lile alokimbia.
ni rahisi sana. Nini ambacho unakiona Mzee Chembela mpaka unajipa imani kubwa kwa upande wa Young Africans?
Wewe ulimsikia kocha wa Simba?
Nilimsikia.
Anakwambia yule mtoto Okello hatari sana. Ana balaa halichukuliki. Anakwambia yule ni mchezaji. Sasa kafa au yupo? Assist atatoa toi.
Yupo Okello. Huku si yupo Chama, kwani Chama assist anatoa?
Chama gani bwana? Chama wewe, Chama wewe. Ushamuona akicheza na Yanga anatoa assist kule ndani. Sikacheza na Yanga juzi juzi hapa. Mechi ya draw katoa assist kwenda wapi? Nakuuliza wewe unaitikia tu. Katoa assist kampa nani?
Mambo yalikuwa magumu.
Kawakuta watoto wadogo wale. Kutana na wazee wenzia atacheza mpira kama ule. Watu wanapotaka kitu chao. Yule kufa anakufa. Mimi nakwambia kufa anakufa. Magoe nikikwambiaga alafu unadharau alafu baadaye unakuja kuniambia kweli babu bwana kweli. Umeona?
Lakini wao wanadai wanaenda kufuta uteja.
Wanaenda kufuta?
Uteja.
Kama unga hauji Tanzania watafuta.
Kama
Kama unga hauletwi Tanzania na hao jamaa wanaoleta leta unga Tanzania, basi yeye atafuta uteja.
unga upo.
Kama unga unaletwa na jamaa wanaleta unga, afuti ngo, ataendelea kuvuta tu.
Mzee Chembela, katika hizi dabi mbili zilivyofuatana fuatana, athari yake wewe unaiona ni ipi pengine?
Asali ya nini?
Athari chanya ama hasi, vyovyote unavyoona. Madhara yake.
Mimi nasema kama enzeni kwamba kama nitakosa Unguja. Wala hainiumi sana. Unaona? Lakini pale Isamulo pale atakufa mtu na damu.
Pale.
Atakufa mtu na damu.
Lakini pale wenyewe ndio wameweka matumaini makubwa.
Wewe ushawahi kuona Yanga kalalamika kwenda uwanja ule? Ushawahi kumsikia?
Sijaona mkilalamika.
Viwanja vingine vikiwekwa, si unamsikia Yanga anakuambia huko hivi hivi, lakini watu wanasema tunaenda jeshini. Okay, twendeni jeshini. Si ndio kwenye imani? Twendeni jeshini.
Na mashabiki wao wanaomba kiingilio iwe 50,000.
Hata ikiwa 20,000.
Kwenda? Kwenda.
Kwenda kufanyaje? Wao si ndio wanakosa mapato, kwani tunakosa sisi? Sisi tunakwenda pale wageni, wao ndio wenyeji, ndio wanatakiwa wapate mapato mengi.
Wao wanasema hata iwe laki watajaza uwanja.
Inshallah heri.
Nyinyi mkaangalie kwenye TV.
Inshallah heri. Ina maana watu wa Yanga hawana hela.
Ndio wanadai hivyo.
Wewe unawasikiliza wao ndazimu hao.
Sema paka mbeleko mbeleko.
Hao wanaozungumza hivyo ndazimu. Mbeleko sasa ndio itaonekana kwake sasa. Katika wauzaji namba 1 wanaouziwa Yanga, wauzaji namba 1, Simba Sports Club ndio muuzaji namba 1. Kamuuzia mara 6 Yanga. Sasa unasemaje?
Simba anauza mechi.
Sasa kumbe anafungwa kwa sababu gani? Mara 6.
Mbela anauza mechi.
Wanauza wa viongozi wao.
Chembela, hizi taarifa mbona mpya?
Vipi? Taarifa mpya gani? Wao waliposema sisi tumenunua Mbeya City, taarifa kutoka wapi?
Hadi kwao mnanunua.
Wao ndio wauzaji namba 1. Katika wale wanaouza mechi, wasiwaonee Mbeya City, na wao wamo. Waliowauzia Yanga na wao wamo.
Chembela. Wanafanyaje wanasema?
Unasema?
Nasema ulikuwa unasemaje kwamba wao wana
Sema hivi, wao walituambia sisi tumenunua magoli 6 kwa Mbeya City. Umeona? Lakini wao wametuuzia sisi mara 6. Goli 6 tumenunua kwa Mbeya City, wao wametuuzia sisi mara 6.
Chembela, hizi mbili napo mtanunua?
Eh?
Hizi mbili dabi mtanunua?
Hizi tutanunua, hela si tunayo. Kama tunawafunga watu kwa kununua, kwa nini tusinunue? Na wao ndio wauzaji namba 1. Biashara ya kuuza magoli wao ndio wa kwanza namba 1. Si wanawaonea tu Mbeya City.
Lakini ulishuhudia magoli jana yaliyofungwa.
Si ya kawaida tu yale
Unaona goli la New Maema, wao waishaanza kulitaja kama goli bora la mashindano.
wao wanavyosema.
Kwamba goli bora litakuwa la New Maema
Kwa nini?
kwa namna alivyofunga
Na magoli mengine yaliyofungwa ya kawaida.
ya kawaida.
Sawa, ndo hiyo ndo hilo ndo sosi yao Simba Sports Club. Wao wakishinda wamecheza mpira mzuri. Yanga akishinda kanunua, Yanga akishinda kaongea na marefa, lakini wao in sports kwamba wanakuwa sawa sawa. Lakini sasa mimi ninachowaonea huruma, wakiharibu mara tatu timu wanamsusia Mangungu. Ndio hicho ninachoona kwamba wale akili zao sijui zikoje. Unaona? Wakitoa draw, wakifungwa timu ya Mangungu, wakishinda Mangungu na wao timu yao. Sasa ule ni uzembe wa mpira. Watu wa mpira hawafanyi hivyo. Watu wa mpira wanakubali kila kitu. Unaona? Mpira ukiingia kwenye mfumo wa mtu unafungwa hata 50 ukifanya masiara. Si umeingia kwenye mfumo wake? Akufanyeje?
Pigwa hata 50. Mzee Chembela, basi niambie kibuyu kinasema nini kwenye michezo yote miwili? Au tuanzie mmoja wa tarehe 29.
Wa Unguja anaweza kafa 2-0.
Nani anayekufa Yanga?
Simba hapa Yanga, Simba anaweza kufa 2-0 kama alizokufa yule nini mwenzie Azam. Mwenzie Azam sikafa 2-1. Basi naye anaweza kufa hivyo hivyo. Tena yeye goli lenyewe atalipata mwishoni kabisa labda.
Nataka kuvuruga uongozi wa Simba. Nataka kuwavuruga.
Tajijua wenyewe kwa sababu mechi mbili zote wanakufa.
Watakalika mjini unavyowajua ndugu zako.
Mimi nifanyeje? Wewe kama umeshindwa kwenda kukaa kijijini kwako, mimi nikufanyeje? Kijijini kwako umeshindwa kwenda kukaa mwenyewe, mimi nikufanyeje? Nasema tufunike kombe, mwanaharamu apite, tusubiri tarehe 29 tuangalie nini itatokea.
Shukrani sana Mzee Chembela.